Karibu katika mfululizo wa mikasa ya maisha iliyowakuta watu mbalimbali yenye lengo la kujifunza, kuelimika na kuweza kukabiliana na maisha yetu ya kila siku.
Yeah, I say mambo vipi? Kwa jina langu kama ilivyotokea hapo mbele ni maarufu kabisa, naitwa Mohamed Gawaza. Vile vile nasimulia stori hizi pia zinapatikana katika YouTube channel yangu kwa jina la Gawaza TV. Ukiingia tu Gawaza TV utapata stori mbalimbali, utapata mambo mbalimbali yanayojihusisha ujuzi wa kompyuta au mambo fulani ambayo yametokea katika jamii husika, labda habari za kitaifa, habari za kimataifa, jinsi gani utavipata hivi vitu. Sasa leo hii naletea hii hapa stori ya kijana mmoja ambaye alikuwa anapatikana katika kijiji cha Zedi. Kijana huyu kwa jina lake alikuwa anaitwa SUDI. SUDI ambaye ametokea katika familia ya mzee mmoja ambaye anaitwa Mzee Sudu katika kijiji hicho cha Zedi. Sasa SUDI ni mtu ambaye alikuwa makamu, pia vile vile alikuwa na uwezo mkubwa wa maishani, alikuwa anamiliki hela nyingi sana katika kile kijiji cha Zedi. Sasa kijana SUDI sasa maisha yake yalianza kubadilika pale tu endapo baba yake alianza kujihusisha na mambo machafu katika jamii yake. Alikuwa anatumika kufanya mambo kadha wa kadha ambayo si katika maadili, yani mambo ya zina, mambo ya nini, kutokana na wingi wa pesa zake. Alikuwa na mke mmoja, pia alikuwa na watoto watatu, mzee Sudu. Lakini SUDI hakuchoka kumuonya baba yake, lakini alikuwa mdogo, lakini alikuchoka kumuonya baba yake kwamba baba, mbona hivi na hivi, lakini baba yake hakutaka kuelewa. Mkubwa mkubwa tu bwana, hata siku moja huwezi ukamlazimisha mkubwa afanye kitu na akakuelewa. Kama wewe mdogo utakabakia kuwa mdogo. Basi SUDI huyu ambaye ametokea katika familia ya mzee Sudu, pia alikuwa na kaka zake wawili. Kaka zake hao ambao walikuwa wakisoma shule fulani katika hicho kijiji cha Zedi. Sasa maisha ya kijana alianza kubadilika sasa pale ambapo mzazi wake wa kiume alianza kufariki, kisha akafuata na mzazi wa kike. Hapo ndo maisha ya kijana alianza kubadilika. Maisha ya kimasomo, maisha ya kishule akawa anabadilika. Mwanzo alikuwa anatumika kwenda shule kila siku asubuhi, lakini sasa maisha yameshakuwa magumu, apate wapi hela, apate wapi hivi na hivi. Ingawa wazazi wake walifariki, waliacha thamani kubwa kiasi kingi sana cha hela. Alikuwa anamiliki majengo kadhaa katika kile kijiji mzee wake. Vile vile alikuwa anamiliki kiasi cha pesa nyingi katika kile kijiji. Lakini hizo hela zilimilikiwa na kaka zake wale wawili. Na majengo yalimilikiwa na kaka zake wale wawili. Yeye hakupata kitu isipokuwa shilingi 3 tu alizopewa na kaka zake wawili. Walimwambia, bwana kijana, mdogo wetu SUDI, maisha yashabadilika saa hizi, mzee ameshafariki, mama ameshafariki. Cha msingi hapa ni sisi wenyewe tu kujikomboa kimaisha. Na wewe ni bado mdogo, hata tukikupatia kiasi cha pesa hauwezi kukiongoza. Cha msingi tunakupa hizi shilingi 3 tu, kisha tutakuachia chumba hapa, uwe tunakuachia chumba, uwe unatumia hiki chumba na hizo hela. Ukiishiwa utatuambia. Kwa hiyo miradi ikaanza kuongozwa na wale kaka zake wawili sasa, wale wakubwa wale. Wa kwanza na wa pili wakaanza kuongoza ile miradi. Lakini SUDI ni mdogo, lakini ameshapata kidogo elimu ambayo inamsaidia maishani mwake, lakini bado hajui wapi ataanzia. Sasa maisha yalipobadilika, wale mabwana walitumia zile hela kwa fujo, wale kaka wawili wakatumia zile hela kwa fujo, zikaja zikaisha. Nadhani kama niweze kusema kama miaka kadhaa tu hela zile zikaja zikawa zimeisha. Wakabakia na kiasi kidogo sasa ambacho hata ukisema uanzishe mradi fulani hivi unaweza usikizi. Wakagundua kwamba tuna majengo, tuna fixed asset ambazo tumeziacha, kuna majengo, kuna baadhi ya magari, wakapiga bei na yenyewe yote wakauza. Wakabakiwa sasa na zile hela, wakaanza kuzitumia tena kwa fujo, tumia tumia hela zile nazo zikaja zikaisha. Kisha wakampata mdogo wao akamwambia, bwana, tulikuachia nyumba hii ndogo, sasa tunataka tuuze na hii maduka kwa tushauza sisi kila kitu, hela zinazidi kuisha hapo. Kwa hiyo wakamfukuza. Kumbuka kijana yule walimwachia vitu vitatu, walimwachia kitu kimoja ambacho ndio walimpa shilingi 3 zile na akampa na ile chumba. Yaani nyumba kwa nyumba ndogo. Wakampokonya na nyumba, wakamwachia zile shilingi 3 zile. Sasa SUDI akasema, kaka zangu, maisha yenyewe yamekuwa hivi, alafu mnaniacha mimi katika hali dogo. Haya maisha ya mjini hivi na hivi na hivi. Nenda katafute maisha, ondoka. Unaona eh? Vitu vitatu ambavyo vinafanya ndugu wakatengana. Unaona? Mara nyingi sana vitu vitatu ambavyo vinafanya ndugu wakatengana vinakuwa kama vile pesa, kiasi kadhaa cha pesa, cha thamani ya fedha inafanya ndugu wakatengana. Ndugu waliozaliwa tumbo moja, Wakagombana, mwisho wakatengana. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya pesa. Kingine inawezekana mali. Nazungumzia hapa upande wa umilikiji wa fixed assets kama vile majengo haya, maduka, viwanja na kadhalika. Pia vinafanya ndugu wakatengana. Kitu kingine labda niseme chakula. Kama chakula kinakuwa kingi sana alafu mwingine anapata tabu, unakuta mwenzake na mtu mmoja anamkataa mwenzake, bwana wewe mimi sikujui, sio ndugu yangu nini, kisa chakula. Hii ndio vitu ambavyo vinafanya watu wakatengana. Kwa familia hii bwana ikaingia katika ugawanyiko bwana. Baba akishafariki, akafuata mama akafariki kwa ugonjwa wa silimu, ukimwi, kisha wakatengana ndugu watatu, kila mmoja akaenda kwake. Hawa wawili wakaenda sehemu moja na ndugu mmoja wa mwisho akaelekea sehemu moja. Familia yao kaingia katika utenganishaji, yani ikatenganika. Na kitu ambacho kinasababisha familia nyingi kutengana, familia za Kiafrika hapa sana sana, hata duniani kwa ujumla, sasa inakuwa ukimbizi. Pindi wakimbizi wanapohama sehemu moja sehemu nyingine, wanapoteana. Unakuta ndugu amemsahau mwenzake, huyu anakimbilia nchi hii, huyu anakimbilia nchi hii kwa sababu ya vita na kadhalika. Pia death of parents, yani wazazi wanaofariki, huwa ndugu wengine wanaobakia kunyuma huwa wanatengana, kama unavyoona katika familia ya mzee Sudu hapa, wakatengana. SUDI akatengana na ndugu zake. Unaona? Na huyu SUDI ndio kijana ambaye alikuwa akipendwa sana na baba yake, hadi baba yake akaamua kumpa jina ambalo linafanana na lake. Baba yake alikuwa anaitwa Sudu, yeye anaitwa SUDI. Pia kitu ambacho kinafanya family separation, kutekwa, mtu akatekwa mmoja akapotea huko akawa haonekani kabisa, imeshatokea separation katika family. Pia elimu, mtu mwingine akisoma akiona ana hadhi kubwa ya elimu, anakataa ndugu zake wale, anasema mimi sio ndugu zangu, si hivi na hivi nini. Kwa hiyo unaona kama ndio hivyo. Sasa kijana ataenda wapi na shilingi 3 anazo mfukoni? Kwa hiyo ikaamua tu atafute maisha sehemu nyingine. Akajichanganya katika safari, akapita zake huyo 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 huyo, kaenda sehemu mbali kabisa huko. Sehemu aliyofikia sasa kwenye kijiji kingine ambacho kijiji hicho nacho kinamilikiwa na mfalme. Kijiji hicho kuingia tu kwanza ni masharti, yani kuingia tu inakuwa ni utata mkubwa sana. Sasa yeye akaamua tu atumie njia ile ile ambayo walitumia kijijini kwao kama wale watu walioingia. Maana kabla ya kuondoka pale, walifika watu walivamia kile kijiji kile. Unaona, alikaa kwa muda mrefu sana pale, ndo wakasumbua sumbua pale, wakasumbua sumbua. Mwisho kijiji kija kuwa stable, ndo wengine wakaja kupata magonjwa kama ukimwi, wakapata sio magonjwa kadha kadha, ndo wakaja kufa mpaka wazazi wake wakafa, walitokea huko, unaona. Sasa kijiji hicho kilichofika jamaa kilikuwa kinaitwa kijiji cha Bisi, kama unakifahamu. Kijiji hiki alimilikiwa na mfalme anaitwa Dhunwas. Sasa huyu mfalme masharti yake yalikuwa ni easy sana, lakini alikuwa hataki mtu amilikiwe bila kuwa na elimu. Yaani mtu wa kawaida ambaye hana elimu katika kijiji alikuwa hamtaki. Sasa kuna mtu alisikia tangazo katika kile kijiji, tangazo ambalo lilikuwa linaashiria kama mtu anataka kazi akafanye kazi kwenye ikaya au ikulu ya mfalme, awe na kiasi fulani cha elimu, awe na ujuzi fulani, afu kisha aandike barua apeleke katika nini, katika ile hekaya au ikulu ya yule mfalme. Sasa huyo dogo hakuchelewa yani. Unaona? Dogo yule alipofika pale katika kijiji ile SUDI, akasema labda niingie sehemu fulani nipate chai mgawani. Akaingia, kumbuka na shilingi 3 tu mfukoni hapo. Akaingia katika kile kijiji, akaingia katika kimgahawa fulani hivi, akamekaa kaa pale, akasikilizia. Mara kabla hajanunua chai, akatokea mshikaji pale akamwambia oya, mimi na elimu hapa, nauza elimu. Elimu moja inauzwa kwa shilingi 1. Yule dogo ana shilingi ngapi? Shilingi 3. Akamwambia elimu moja, nakupa elimu moja inauzwa kwa shilingi 1. Akamwambia elimu hii inaitwa matatu ya thamani. Yaani vitu vitatu vya thamani. Unavijua hivyo? Akasema sivijui. Akasema mimi nakufundisha. Kwa hiyo utakuwa unanilipa kila kimoja, unanilipa shilingi 1. Akamwambia bwana mimi sitaki bwana. Akamwambia utasoma kwa lazima lazima. Akamwambia cha kwanza, kitu cha kwanza au elimu ya kwanza naye kupa hapa. Anaambiwa ukiaminiwa aminika. Akamwambiaje? Ukiaminiwa aminika. Akamwambia alete shilingi 1. Akachukua shilingi 1. Kwa hiyo akabakia na shilingi 2. Hapo kumbuka jana chai hapo, anataka anywe chai kwa zile hela. Akamwambia kitu cha pili, ukiona kitu cha ajabu kishangae. Yaani ukiona kitu jambo la ajabu ambalo hujawahi kulionaga lishangae. Akamwambia leta shilingi nyingine, akachukua shilingi ya pili. Kwa hiyo akabakia na shilingi 1. Kijana akasema bwana mimi bwana inanitosha elimu hiyo hiyo. Akamwambia akumalizia nyingine ya tatu. Akamwambia hiyo ilikuwa bure, akamwambia unalipia. Ah, mimi sitaki. Akamwambia Jifunze kwa usichokijua, yani kitu ambacho ukijui inatakiwa ujifunze, ufanye juhudi ukijue. Akamwambia lete na hiyo, akataa, akawa hataki kijana, mimi hela ya chai hizo na nini, akampokonya. Unaona? Kwa kijana akabakia empty, hana kitu, chai hajanywa. Amembulia tu maneno matatu haya. Unaona? Yale maneno bwana yana maana kubwa sana. Anasema kidogo sasa pale ajui, anaona kama kitu fulani hivi cha mzaa mzaa hivi. Akaambia jambo la kwanza, ukiaminiwa aminika. Jambo la pili akaambia ukiona la ajabu lishangae. Akaambia jambo la tatu, jifunze kwa kitu ambacho hukijui, yani jifunze kwa jambo usilolijua. Dogo akasema bwana, mimi mara maneno gani umenipa sijui na nini na nini. Ghafla akaja mzee pale. Wapenda samahani, nimpata tangazo kutoka kwa mfalme, anatangaza sasa katika ile mgawa, ambaye anaweza kuandika kitu barua na umuomba hapa. Watu wote kimya. Anaweza kuandika barua, mimi nataka niandike barua jamani kwa mfalme. Watu wote kimya. Akatokea kijana akasema mimi hapa naweza kuandika barua. Kijana gani alijibu hivi? Akageuka akamkuta bwana SUDI pale. SUDI akasema mimi naweza kuandika barua. Akamwambia njoo huko. Akaitwa pembeni bwana SUDI. Akamwambia naomba niandikie barua kwa mfalme. Kichwa cha habari, barua kwenda kwa mfalme, si inahusu mimi kuwania uongozi hapo katika hekaya yako au katika ikulu yako. Mwisho akakonkludi pale, aliandika barua SUDI Brown, SUDI ndo kijana ambaye ameandika ile barua. Kisha ile barua ikakunjwa, akaingia kwenye bahasha, akaambia chakula sijala. Akatolewa hela, ile kijana akanunuliwa chai pale akala. Kwa hiyo sasa akawa amepata elimu sasa kutokana na elimu yake ambayo ilimsaidia, alisoma kule kijijini kwao, kwa kijiji cha Zedi, sasa huku imekuja kumsaidia katika kijiji kingine cha kijiji cha Bisi. Akafanikiwa yule kijana, akanywa chai, akaandika barua ile. Barua kaenda kwa mfalme. Barua kwa mfalme haikukaa siku nyingi, ikarudi. Kurudi mtaani ikaonekana atafute aliyeandika barua nani, aliandike aliyeandika na aliyepeleka barua nani, anatafuta aliyeandika barua ni nani. Aliyeandika barua inazungumzia kitu fulani kitu fulani kitu fulani ni nani? Akapatikana yule mzee, mimi ndo nimeandika barua. Wewe mzee ndo unaweza kuandika vizuri hivi? Akasema mimi kuna kijana nimemkuta tu ndo akaniandikia hivi, tunamuomba yule kijana. Kwa hiyo kijana yule anahudhuria kwa jamaa akafanya nini kijana wa watu sio hivi na hivi, tunamuomba yule kijana. Kwa hiyo ikaeka ikaanza mtaani sasa kuanza kumtafuta kijana gani aliyeandika hii barua hii. Kumbe hawamtafuti kwa mambo mabaya bwana, wanamtafuta kwa mambo mazuri kabisa, yani kwa vitu ambavyo alivyovifanya kuandika vizuri ile barua. Basi ndo mfalme akapenda ule mwandiko, akawa anamtafuta. Wakapiga la mgambo la mgambo, tukiwa kijana fulani anaitwa SUDI, akionekana sehemu yoyote. SUDI akawa anaogopa, mimi nifanye nini tena? Akaandika barua anahitajika na mfalme. Akaona kumbe kwa mfalme tena, ngoja niende. Akajitokeza, mimi hapa SUDI. Ambaye ndio SUDI. Akachukuliwa akapelekwa mpaka kwa mfalme. Kabla mfalme kuthibitisha kwa kumuuliza wewe ndio SUDI, akaja yule mzee. Huyu ndio aliyekuandikia barua? Akasema huyu ndio SUDI aliyeniandikia mimi barua. Haya, wewe mzee tunakuomba uondoke. Kwa hiyo mzee aliandika barua akaondoka pale. Yaani kwamba kaandika barua ili apate kazi, lakini hajapewa kazi. Kazi anakuja kupewa nani? Anakuja kupewa bwana SUDI kwa sababu mwandiko wake ni mzuri. Kazi ya secretary ya kijiji. Yaani kijiji kizima au kaya nzima inakuwa na secretary wake, ndio SUDI sasa inabidi aje kuwa secretary. Akamwambia kijana unaandika vizuri sana. Umetokea wapi? Akasema nimetokea kijiji cha Zedi. Babangu alikuwa anaitwa Mzee Rusu, Mzee Sudu, aliyefariki kwa ugonjwa wa silimu miaka nyuma kadhaa iliyopita. Akasema Mzee Zedi ni mfanyabiashara mkubwa sana katika kijiji cha Mzee Sudu, ni mfanyabiashara mkubwa sana katika kijiji cha Zedi. Akamwambia yeye ndio baba yangu, namfahamu yule, lakini sijapata habari zake kuhusiana na kifo chake. Akasema amekufa kwa ugonjwa wa silimu. Kijana akaanza kulia sasa, anakumbuka mzee wake aliyofariki. Alikuwa na watoto watatu bwana Mzee SUDI, Mzee Sudu. Je, ni wewe ni mtoto wake? Akamwambia mimi ni mtoto wake wa mwisho. Wazangu wawili wamenitenga kwa kutokana na mali alizoacha mzee. Akasema usijali, Mwenyezi Mungu huwa apitishi kitu, lazima ukipate kitu, kama ni yako hii yako tu, ipo ipo tu. Kwa hiyo wewe piga kazi, omba dua, utakupata kitu chako. SUDI akafuta machozi pale, akaambiwa kuanzia leo ofisi yako ni hapa. Hakuamini macho yake, kijana mdogo, kijana miaka kama 20 na ngapi hivi, anapewa ofisi katika hekaya ya mfalme. Mfalme huyu anampa ofisi kijana yule. Kijana anasema mimi nimlipe nini mfalme huyu? Mfalme yule alikuwa anaitwa Dhunuwas bwana, sija kama usisahau hilo jina. Kwa hiyo kuendelea endelea pale, maisha yakawa yanaendelea, maisha yanaendelea. Sasa bwana SUDI akaendelea kukua. Sasa unajua hela zinapokuja kuwa nyingi, hela mtu kwamba mara unajipamba nini, sasa ikaanza kutamanisha watu. Kwa hiyo ikabidi kijana apatiwe mke. Kabla ya kupatiwa mke, wakasema kwamba siku fulani wana wadada wote kijijini hapa waje wapange mstari, sekretari achague mke.
Yaani ile kesho yake ndio inabidi wadada wapange mstari, dada wote wakusanywe, kisha wapange mstari, sekretari achague mke. Mfalme huyu akapata dharura. Yeye na waziri mkuu akaondoka. Kwa hiyo madaraka ya kile kijiji chote akaachiwa na bwana sekretari. Sekretari akwenda kule, maana sekretari walikuwa kama wawili. Sasa main sekretari ndio alikuwa huyu SUDI. Kwa hiyo SUDI akaachiwa kijiji aongoze kijiji. Sasa hapo ndipo habari ya mambo matatu ndipo yalipoanza kuja kutokea. Mfalme baada ya kuondoka na waziri mkuu wake, akabakia sekretari kijiji ndo kama mfalme mkuu sasa. Yaani kama anameshikiza kwa zamani fulani, kama ni vice hivi kwa muda fulani hivi. Unaona eh? Kukaa pale siku ya kwanza, siku ya pili mambo yamekuwa magumu alikoenda huko, bado hajarudi katika mambo yake ya kazi. Sasa mfalme huko aliacha mke, yule mke bwana akaanza kumtamani kijana huyu mdogo, kijana SUDI. Akamuingilia ofisini akamwambia, mimi nakupenda, mimi hivi na hivi, nataka tufanye hivi na hivi. Ukikataa, namwambia mfalme ulikuwa ukitaka kunifanya hivi na hivi hivi na hivi, na washahidi na wapanga watu washuhudie tukio hili. Akasema bwana, mimi bwana siwezi nikafanya hivyo, sasa nimeshuka mzuru, mimi nimepia hapa hivi na hivi. Akamwambia mimi sitaki habari hizo, na ukifanya hivyo hamna kitu ambacho kitatokea. Yule ukikataa ndo matatizo. Kwa bwana SUDI sasa ile akakumbuka yule chizi aliyempa yale maneno matatu yale. Alikuwa ni chizi chizi, lakini maneno yale akayakumbuka. Neno la kwanza, ukiaminiwa aminika. Akalikumbuka ile neno kichwani kwamba mimi nimeaminiwa na mfalme, nimepewa sekretari. Sio hivyo tu, isitoshe mfalme kaondoka, nimepewa kijiji nikiongoze, nimeaminiwa kiasi kubwa sana. Kwa hiyo mimi lazima niaminike. Neno la kwanza likaanza kutumika hapa. Akamwambia basi saa hizi mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho na siwezi kukubali ujinga kama huo. Wewe ondoka, labda siku nyingine huko Mungu akipenda. Akamwambia unaniahidi au? Akamwambia mimi sitaki kabisa mambo hayo. Akamwambia ah, sasa wewe hujui. Ile anatoka tu katika ofisi ya ile bwana sekretari, mfalme anarudi sana waziri wake mkuu pale na jeshi lake. Wameshamaliza kazi yake, wale kazi ambayo wameenda kufanya huko. Kumbe mfalme alikuwa na kazi ambazo zinahusika na uuaji wa watu katika kijiji. Huwa na sehemu fulani huko anakuta zombi. Ukifika sehemu ile zombi, kuna shimo kubwa kule, kuna mlango. Kwa unafunguliwa mlango, kama ulifanya uasi kijijini hapo, uliiba, sio ulifanya nini, unafunguliwa mlango, unadumbukiza katika shimo, mlango unakufungwa. Kwa hiyo utakufa huko kwa ajili ya njaa na kiu huko na mambo mengine kadha wa kadha, kuna nyoka huko, kuna mange huko, kwa hiyo unakufa hivyo. Kwa hiyo kuna kijana kule alienda akatoroka watu kule baada ya kwenda kuliwa. Kwa hiyo akaletwa huku, akaja akapigwa kule. Unaona? Kwa hiyo mfalme alipoenda kule, yule kijana akasema kwa nini unakataa hivi na hivi? Umekataa hukumu yako si nini? Kwa mkono wake akamsukumiza katika ile shimo. Kwa hiyo walichukua kama siku tatu hivi. Baada ya kurudi huko anamkuta mke wake anatoka katika mfalme katika ofisi ya sekretari. Akamwangalia, unataka kufanya nini? Anamuuliza. Akamwambia nilikuwa na mazungumzo na sekretari. Kwa hiyo nilimfuata. Akamwambia aha. Akarudi, akakaa sehemu yake. Madaraka kama amerudi tena kwa nini tena? Kwa yule yule tena. Kwa kiongozi wa nchi ambaye ni mfalme Dhunnuas. Sekretari akaita ofisini kutoa ripoti zilizotokea baada ya siku tatu. Akasema hamna kitu chochote kile kipya kilichotokea. Akasema ila hamna kitu. Akamwambia ila nini? Akataka kusema lile neno kuhusiana mke wake amefanya hivi na hivi. Akaona basi bwana wewe niache tu, labda yule mwanamke ashaachana na zile fikra mbaya. Kwa hiyo neno la ngapi hiyo? Neno lingine bwana, mfalme alimwambia sekretari wake, hii ikulu ni kama yako. Unaweza ukatembea sehemu yoyote duniani unapotaka. Ukitaka tu kwenda sehemu fulani, unatakiwa utoe maagizo. Upewe maagizo kisha utoe taarifa kwamba mimi nataka niende sehemu fulani, unaenda. Kwa hiyo pale haikutumia muda mrefu sana, umetumia kama siku tatu hivi, kisha mfalme amerudia tena katika hali yake, kisha tangazo lile likapigwa tena, la mgambo la mgambo, wadada wote kesho wanahitajika katika sehemu ya mfalme, ikulu ya mfalme, bwana sekretari anataka kuoa. Sasa ile kitu ile mke wa mfalme ilikuwa inamuuzi, kwa nini akishaoa yeye atapata nafasi kudate na ile na SUDI, akawa inamuuzi yule, akawa anataka kuzuia ile. Akasema siku ya kwanza ikapita, zikabakia siku mbili. Kwa hiyo maana yake kesho ndio siku ambayo wadada wanabidi wakusanyike, leo yake sasa. Mfalme akamfuata, mke wa mfalme akamfuata mfalme akamwambia, unajua kama SUDI alishafanya uzinifu na mimi? Akamwambia kwa nini? Ambaye alinifuata chumbani kwangu akanitumia, akatumia nguvu akanizini. Yaani akadate na mimi. Akamwambia wewe unaongea nini mbele ya mfalme hivi na hivi na hivi? Ah, sio mama yangu bwana. Akaitwa SUDI, wewe habari kijana, jana kuna chochote kilichotokea kipya baada ya kuondoka? Akasema hakuna chochote kipya kilichotokea. Akaanza mfalme akaanza kutumia sika kidogo hapa fikra hapa. Kwa nini huyu anasema hivi, huyu anasema hivi? Sasa unajua akili ya binadamu bwana, kwamba ukiambiwa mke wako sio anatoka na mtu fulani, yani hata dawa, hata kama unaambiwa mimi sitoki naye, wote hawezi kukubali.
Hata mfalme naye hakukubali, yani wewe haiwezekani. Ndio mfalme akasema, wewe kijana umenivunjia heshima sasa, sio mbele yake, yani kwa watu, anambia umenivunjia heshima, sasa wewe tunaenda kukuua. Akawapigia simu wale watu wa kule ambao wanakaa zombi, akamwambia hey, namtuma mtu huko analeta chakula huko. Kwa hiyo akileta chakula huyu ndo inabidi ufanye wa kumuua huyo. Wa kumuua huyo kijana anayekuja huko. Kwa SUDI inabidi auliwe sana na mfalme, yani ufule ile kuaminiwa kote nini nini ishaanza kubadilika bwana. Unajua wivu bwana, mtu ana wivu bwana moyoni, na usipokuwa na wivu na mke wako au usipokuwa na wivu na mume wako, una matatizo wewe. Unaona? Kwa hiyo bwana akajitoa pale, akapewa chakula, akamwambia peleka sehemu fulani, utapewa direction, unaenda huko, unaenda huko, unaenda huko. Kwa kaenda sehemu fulani, akafika akamwambia utakuta farasi mwekundu, akapata farasi mwekundu. Kwa kila farasi anajua njia yake. Ukimkuta farasi fulani, akaambiwa apande farasi mwekundu, apande farasi wa kijani na apande sio farasi gani ambao wamepewa wamebandikwa rangi ya kijani. Kwa kaenda akamkuta farasi mwekundu, akamwacha wa kwanza, akapanda wa pili. Kaenda sasa mahali akamkuta farasi wa kijani, akampanda farasi wa kijani. Sasa farasi wa kijani yule ndio inabidi moja kwa moja unafikaje kwenye ile sehemu inaitwa zombi hapo. Ukifika tu pale hamna maelezo. Wanafungua mlango, jamaa anakulumbukiza kwenye shimo. Wanajua anaga si nini nini, anaga mbwembwe wale. Sasa kijana SUDI kufika panda farasi ya kijani. Sasa kaenda akafika sehemu katikati akasikia kuna mahali kuna sauti kama ngoma ngoma hivi. Kwa ikabidi kwamba hizi nini tena hizi? Ngoja nikashangae kwanza. Akatoka pale akarudi kidogo kwa nyuma kule. Kwa hiyo akaacha safari ile kupeleka chakula kwanza. Unaona? Wale waliambiwa kwamba mtu yule anafika saa ngapi? Saa 6 nakuwa ameshafika hapo. Lakini jamaa hata saa 6 hajafika, sio saa 4 4 hivi. Saa 4 4 hivi bado hajatokea. Unaona? Kumbe kijana huko kapitia sehemu nyingine huko. Sasa hapa neno la pili ambalo alipewa na ile chizi yule, ile mjinga mjinga yule linaanza kutumika hapa. Akakutana na maajabu, watu wanapiga ngoma, hakuwahi kuonaga hiyo. Akakutana na watu warefu wanaitwa ngongoti, akawa anashangaa. Akakumbuka lile neno la pili aliloambiwa na yule chizi. Ukiona jambo la ajabu lishangae. Kwa hiyo bwana akaanza kushangaa. Kuna watu warefu hao, kumbe wale watu wale wamevishwa magongo huku chini miguuni. Yeye akawa anajua ndio watu wa asili wameumbwa vile. Akawa anastaajabu, mtu kama huyu yupo hivi jamani, kweli inawezekana? Akawa anashangaa. Sasa wale watu kule wamesema saa 6 ndio mtu anafanyaje? Inabidi atokee saa 6 ikapita, jamaa bado anashangaa huko. Saa 8 sijui ndio jamaa akaamua kutoka huko aanza kwenda kuelekea kwa alipopeleka chakula. Akapeleka chakula, akafika kule, akamwambia chakula chenu hiki hapa. Watu wakasema yule mtu alisema ilibidi aje saa 6, lakini huyu kaja saa 8. Kwa hiyo wakamwacha wakumuua. Ilibidi amuue kama angekuja saa 6. Lakini bwana SUDI kutokana na neno la pili aliyopewa na chizi likamsaidia. Kaenda akafika kule saa 8, hapa chakula, mwenyewe akageuza akarudi tena ikulu. Mfalme kuona ndio wewe umefanya mechanism gani hadi umetokea tena hapa? Anambia si uniambia nipeleke chakula. Akashindwa kumwambia kama nilipanga nikuue. Akapiga simu kwa nyewe mmefanya nini huko? Akasema bwana yule mtu hajatokea saa 6 huku, ametokea saa 8. Ametokea saa 8. Akamwambia huyo huyo namtuma tena aje huko. Namtuma tena aje huko. Akamwambia bwana mimi naona tu bwana asije tu. Akamwambia haiwezekani, inabidi auliwe. Haya saa hizi saa 9 hii amesharudi huku. Mpaka saa 12 atakuwa ameshafika huko. Anabidi auliwe tena. Kwa hiyo akapewa vitu vingine, akapewa mavazi sasa, akapewa yani, akapewa kitu kingine, makoti, nguo, akamwambia apeleka kule. Kupeleka, kufika njiani akabadilisha farasi, akabadilisha farasi tena. Kufika eneo lile lile ambalo mara ya kwanza alikutana na maajabu yale mangoma ngoma, manini nini yale mangongoti. Akakutana na mtu anafundisha darasa pale, akawa amependa lile darasa lile. Sasa darasa pale alikuwa anafundisha pale, yeye ni mambo ambayo alikuwa hayajui, yani kwamba hayajui kwamba haya ni mambo gani si nini. Kwa hiyo mambo mimi si kwamba kwake yeye ni mageni. Kwa hiyo ikabidi akae asikilize. Akalikumbuka neno la tatu ambalo aliambiwa lile. Akaambiwa jifunze kwa jambo ambalo haulijui, yani kwa jambo usilolijua basi jifunze kwa kutokana na hilo jambo. Kijana SUDI akaamua kubaki pale akajifunza lile jambo. Saa 11 ikafika, saa 12 ikafika, mwisho saa 1 wale jamaa kule wakawa wameshafunga kule. Maana kule saa 1 wanafunga, wanarudi huko ikulu, wanalala huko, asubuhi tena wanaenda tena kule. Kwa hiyo jamaa akakutana nao, akapishana nao saa 12, saa 1 ile akapishana nao njiani. Akamwambia wewe nenda hapa, sisi tushafunga huko. Turudi huku. Unaona? Kurudi wa mfalme akaenda kutoa ripoti. Bwana yule mtu hajaja saa 1, kaja mtu mwingine saa ngapi? Saa 12 hajaja, kaja saa 1. Sisi tukaona sio yeye, tukarudi naye. Ndio huyo huyo, kwa nini hamjamuua? Kwa mfalme akabidi ana mbinu. Cha msingi aenda kumfuata mfalme, akamfuata sekretari yake akamwambia, bwana kijana, oh, una elimu gani ambayo inakusaidia hadi unaepuka kifo? Akamwambia elimu inaepuka kifo kivipi? Akamwambia mke wangu amenishtakia wewe umefanya naye mapenzi. Akasema kamwe sitakuja kuwahi, na elimu yangu ambayo imenisaidia mimi kutokufanya elimu, kutokufanya nini? Kutokufanya uzinifu na mke wako, Ni jambo moja tu. Akamwambia ni jambo gani hilo? Akamwambia ukiaminiwa aminika. Mfalme umeniamini, umenipa dhamana ya kulea kijiji. Mimi ni sekretari mkubwa katika kijiji. Vile vile ukaniachia siku tatu niongoze hekaya yako, ikulu yako. Kwa hiyo uliniamini na mimi nikakuamini, nikaaminika kwako. Sikuwahi kufanya kitendo hicho na mke wako. Akamwambia du, siku ya kwanza nilikutuma uende kule kupeleka chakula, lakini hawakukuua wale watu. Je, kuna elimu gani iliyojificha hapa hadi ukaweza kufanya vile bila kunaniu, bila kuuliwa? Akamwambia ni elimu moja tu ambayo ilitumika. Ni elimu gani hiyo? Akamwambia ukiona jambo la ajabu siku zote inabidi ulishangae. Kipindi kile mimi naenda kule nilikutana na kitu cha maajabu ambavyo sikuwahi kuviona maishani mwangu. Nilikuta watu wakipiga ngoma afu na wengine wanacheza hali ya kuwa ni warefu kwenda juu. Kwa hiyo nikawa ni ajabu, nikashangaa mpaka muda ukapita. Kwa hiyo sikuuliwa. Akamwambia ah, vizuri sana. Kitu cha tatu akamwambia leo nimekutuma tena upeleke manguo kule, mbona hawajakuua? Umetumia njia gani? Akasema ah, ni njia moja tu ambayo nimetumia au elimu moja tu. Ni elimu gani hiyo? Akamwambia jifunze kwa jambo ambalo haulijui. Kwa hiyo mimi nilikuta watu wanajifunza elimu, nikaona elimu mimi sijui, nikakaa nikajifunza. Pia muda ukapita nikachelewa. Kwa hiyo haya ndio mambo matatu ambayo mimi yalinisaidia sikuweza kuuliwa na nikaweza kuaminika mpaka leo hii kwa mfalme. Mfalme kuanzia hapo akamwamini yule kijana, akampa tena uongozi wa juu. Yaani alikuwa mfalme wa kwanza, then anakuwa waziri mkuu. Sasa baada ya mfalme akaja yeye sekretari wake. Sekretari akaja kuwa juu kuliko jinsi kwamba naweza kusema ni vice president kama nchi za Tanzania au kwa nchi za Kiafrika zaidi. Tukasema kuna president na vice president. Kwa hiyo huyu bwana akaja kuwa ni vice president wa mfalme. Sasa hapo sasa ikatokea ukame au kijiji fulani hivi, kijiji cha Zeta kile kikatokea ufalme kijiji zaidi kule. Ufalme kule ukame ukatokea kule, yani kwamba ukame, hakuna chakula, hakuna nini. Kwa hiyo watu wakawa wanatoka kijiji kule, kijiji kile wanakuja kijiji fulani kuchukua chakula, kuchukua maji. Sasa wale vijana wawili ambao walikuwa kaka zake Sudi wakaja hadi kijiji hiki, wakasikia kwamba kuna vice president huko ambaye ana kauli nzuri kwa watu wake, ambaye anatoa misaada kwa watu wake, mnaweza mkakutana naye tu kama mtapenda. Ah, anaitwa nani? Anaitwa Sudi. Sudi ni mdogo wetu, twende tukamwone. Sudi kaisha kuwa mkubwa, yeye bado ana kumbukumbu na watu na wadogo zake wote. Sasa hela zimembadilisha Sudi, amebadilika, ni uwezo kumwambia kwamba huyu ndio alikuwa ni mdogo wangu au ni mdogo wetu. Wale vijana wakafika sema sisi ni watoto wa mzee, wakaanza kujielezea sisi ni mzee, sisi ni watoto wa mzee Subu, mzee Sudu au kijiji cha Zeta. Kwa hiyo tumefika hapa kuomba nini? Kuomba msaada. Kwa hiyo tunaomba msaada mzee mheshimiwa utusaidie. Akasema na kaka yenu nyinyi au na ndugu nyingine? Akasema hatuna ndugu mwingine sisi. Sisi tulijaliwa wawili tu. Akasema na mdogo wenu nyinyi mimi najua, nendeni mkamlete mdogo wenu. Akamwambia hatuna bwana, hatuna mdogo bwana. Akamwambia hakuna mtu anayeweza kupata chakula isipokuwa awe na mdogo wake. Kwa hiyo bwana akasema tulikuwa na mdogo wetu alitupotea mdogo kipindi ipo mdogo sana. Akamwambia mlikuwa mnanidanganya mimi. Akamwambia je, akitokea leo hii mtamjua? Anawauliza wale watu. Akasema hatuwezi tukamjua bwana, kwa sababu ni muda mrefu sana. Mwingine akasema mimi namkumbuka kwa sababu ni mdogo wangu, mdogo wangu tu. Akauliza kwa kitu gani ambacho kilifanya nyinyi hadi mkamtenga mdogo wenu? Akasema vitu ambavyo tulifanya tukamtenga mdogo wetu ni vitu vitatu. Kwanza ni elimu yake katengana na sisi, kisha ni mali alizotuachia wazazi wetu, kisha na fedha ambazo wazazi wetu walituachia. Hivi ndio vikatufanya sisi tutengane na mdogo wetu. Kwa hiyo mnamuomba msamaha gani mdogo wenu? Akamwambia kama itatokea atakuwa na mafanikio au bado hana mafanikio, sisi tutamuomba tu atusamehe, kisha tutamlea kama mdogo wetu. Akamwambia nikiwaambia kama mimi ndo Sudi mtaamini hamtaamini? Akamwambia hatutaamini. Sasa mimi ndo Sudi mdogo wenu ambaye mlinitenga na mkanitupa katika kijiji kile cha Zedi. Akamwambia ah, Sudi ndo wewe Sudi? Mdogo wetu tusamehe sana. Wakaanza kulia sasa pale, mdogo tusamehe sana, tusamehe sana bwana, mdogo wetu tusamehe sana. Sasa mwisho akawaambia inukeni, kuanzia leo hii wewe utakuwa sekretari na wewe utakuwa sekretari tena. Kwa hiyo huyu atakuwa sekretari na wewe utakuwa sekretari, kila mtu ana ofisi yake. Kwa hiyo wewe sekretari kwa ajili ya president na mimi na wewe sekretari kwa ajili ya vice president. Kwa hiyo mdogo mtu akawa ni vice president wa kile kijiji cha Sud, afu kisha Dhunwas ambaye ni mfalme wa kile kijiji akawa na sekretari mtu kakake huyu bwana. Kwa hiyo mabwana akawa anasema kwamba kweli si vizuri kumshutumu ndugu yako, si kumdharau ndugu yako. Hujui kesho atakuja kuwa nani katika kile kijiji, unaona, au katika sehemu fulani hivi. Kwa hiyo naweza nikasema labda tuishie hapo katika stori yetu. Tumeshaona vijana wawili ambao walikosea Maishani mwao walimdhulumu mdogo wao, wakadhulumu vitu vingi, wakampa hela chache, lakini leo hii wanakuja kuongoza tena na mdogo wao. Kwa hiyo maisha hana formula, anasema maisha ni kama kombolela au maisha kama ni gwaride. Unaposikia nyuma geuka, yule aliyekuwa mwisho yule ndo anakuja kwa kwanza. Kwa hiyo mwingine akasema maisha ni kama kindiki hivi au kama kitenesi, huwa kinadunda hivi. Leo kinadundia huku, kisha kinadundia huku. Kwa hiyo huwezi kujua what will be next. Yani wewe utakuja kuwa nani baadaye. Cha msingi kuna struggle kufanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha, usitupe mipaka, usimdhulumu mwenzako, usimfanye hivi na hivi. Pia nisisahau kuambia kwamba story kama hizi zinapatikana katika YouTube channel yangu ambayo inaenda kwa jina la Gawaza TV. Pia vile vile kwa namba za WhatsApp, mtu anaweza akapata kutokana na namba yake ya WhatsApp, akapiga simu katika namba yangu mimi, kisha akaniambia nimtumie katika namba yake za WhatsApp kwa malipo fulani. Namba yangu ni 0684863138, 0684863138. Bila kusahau katika jina la Jangtesan FB, vile vile katika Twitter Jangtesan, visa hivi vinapatikana. Kwa hiyo ambaye anavitaka anaweza kaingia YouTube Gawaza TV au akanipigia namba yangu 068481868133 138, au akaingia Facebook akaandika Jangtesan, au akaingia Twitter akaandika Jangtesan, kisha akanifollow, atapata visa hivi ndugu zanguni. Asante sana, niwatakie siku njema.
Don't forget to subscribe.